Cannot keep us back. Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say?
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. If it is the first time to view this video, this is MIKEANN'S REACTION, and please, I want to request you to like, to comment and to subscribe on the video. So yesterday in Kisii, there was a burial there. Mmoja wa ODM party ambaye ni Brother Onyonka, na ni mama yake ndiye alikuwa ameaga dunia na alikuwa anapumzishwa hapo jana, na ikawa watu wa ODM vikundi vyote viwili vikawa vimehudhuria pale, kikundi cha Linda Mwananchi na kikundi kingine kikiwa cha Linda Ground. Na hapo tuliona ya kwamba Ruth Odinga na Winnie Odinga walisimama kwanza kumshambulia sio mwingine bali ni John Mbadi, CS wa taifa la Kenya. Na John Mbadi alijipata pabaya kwa maneno yake. Huwa anasema kwamba maneno, ulimi ni kitu kidogo sana, lakini hutenda mambo mabaya, hubariki na pia hulaani. John Mbadi alisema hivi kwamba mtatusumbua every time kwamba Raila said this, Raila said this, Raila said this. Where is Raila to prove or to give us evidence kama alisema haya na akasema haya? Kumbe hayo maneno yaliuma watu wa ODM, hasa familia ya Raila Amolo Odinga. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and to comment on the video, please. That is my humble request. Yours, MIKEANN'S, be my guest.
Let me be candid. I know, and I agree with my colleagues, that we have been called upon to speak freely and honestly. Let me tell you, the problem which is going to hit ODM is not the splinter group. It is you. It is me who is here and is not sure where you want to go. We have many of you here who are not sure whether to join the so-called Linda Wananchi or to remain here and support the mainstream ODM. And you come here and you pretend that you want ODM to be united. I have been around for a while. I did not start politics with ODM. I have been around from the time we had a party called Ford. I have been around when it became Ford Kenya. I have been around when we formed the NDP. I have been around when we formed LDP. I have been around when we went into NAC. I have been around when we formed ODM. There is no single time when you see people who have made a resolve to divide the party and they stay in the party. It is impossible. Let us not pretend. Let us see how to get the best out of this party. Give me any example. When people decided to divide Ford, attempts were made, elders met, leaders met, they still went. Shikuku went, Matiba went, they left. When people decided to divide Ford Kenya, they left. You cannot bring them back. When someone takes a microphone and says that he is acting party leader, that is not a person who will come back to the mainstream party. You are pretending, you are lying to yourself. Let us see how we can help the mainstream ODM solidify across the country so that we go into next year when we are strong. How many secretary generals have announced that they have left the party and they have come back? A secretary general who has stood and said that he cannot work with the party leader, the party leader should look for another secretary general. And then you sit here and pretend that we will bring those people. Bringing them to where? My friends, me, I don't sit in parties where people pretend. Let us be frank, candid with each other. If you are afraid, kama nyinyi ni waoga, wacheni viti zenyu, watu wengine waingie, tuendeshe hii chama tuendelee mbele. That is the honesty. If you don't like what I'm saying, you will forgive me. But that is the truth. And the people who are going to kill this party, it is you people who are still sitting on the fence.
This party does not belong to one community, as my colleagues have said. This party, Raila has been supported by people across the country. In fact, it is not even the four regions. Raila has been supported by Turkanas. Turkanas have been very much solid behind ODM. And so, my view is that we need to be clear. We need to be sure how many soldiers are here. How many soldiers are here? Northeastern have been supporting ODM. We have two governors today from Northeastern province in ODM, out of three. This is a national party. ODM does not belong to the Luo community. It does not belong to one community. In fact, ODM does not belong to Siaya, where we have senator trying to fight with the governor. I mean, governor trying to fight the senator. It does not belong to a family. You know, we have a party where someone, because she's sister of a party leader, she thinks she can also order us around. You cannot. We have supported this party. I know Baba has been a very solid leader. We must now manage the transition. Baba is no more. This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward. You cannot keep us back. Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say? He's not there anymore. It's 6 months. Baba did a lot for us. But we also fought for Baba. So if you are Baba's sister, please respect us. If it were not for us, Baba would not be the person he was by the time he was dying. You must know it is your brother who is the party leader. You must know Gladys Wanga is the chairman. You must remember Simba Arati is the deputy party leader. You must know Abdulswamad is the deputy party leader. Hii maneno ya kubembelezana, mtaharibu hii chama. And I am speaking to you with love. Without this party, you are weakened. Let us remain the way we were. This party, if it is strong, many of you will come back to parliament. Many of you will win back their seats. With a weaker party, it is harder, it is more difficult. So, ladies and gentlemen, I just spoke with love. Let me finish by saying I am here. I know there are so many questions you would also ask me. A lot of them we can discuss with the party leadership, including my work, including how to support the party. I am ready, I am available. Any assignment you give me, mimi sasa ni mtu wa mkono. Hello? Niweke mawe? Nitaweka mawe. Lakini mjue sasa mimi ni mtu wenyu wa mkono. Mimi deputy party leader, mkinituma nitaenda. Chairman, ukinituma nitaenda. We are people who are supporting ODM. ODM! ODM! Asanteni sana.
Winnie Nyakawuor, kuja uongee.
Can you bring it down?
Wapi nduru ya Winnie? Asante, asante, asante. Tunyamaze basi. Tunyamaze.
No, shukisha bana.
Push it down a little. Down.
Shukisha. Asante, asante. Wa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kisii, we. Mambo si rahisi hapa. Hey. Kwanza, in fact, let me start in English because of Richard's children, many children. Richard, I now know why you're the senator here. Your strategy is to have children all over so they all become your votes in this country.
First of all, ningependa kusema pole, my deepest condolences on behalf of my family and my mother, Dr. Ida Betty Odinga, to the family of Mama Teresa. Losing a mother is not something easy. In fact, losing anybody that's very close to you is not very easy. Hata ukiwa senator ama governor or anything that you are, when that happens, unarudi ukuwe mtoto tu. So poleni sana. Here, I'm seeing a lot of things are happening hapa leo. Ndugu yangu Bwana Osoro, vile nimeona hapa, itabidi kama sisi kama wageni tukiondoka, utakuja na sisi, kwa sababu hapa hiyo mambo yenyu sioni kama itabomoa. Sidhani. I don't see it happening so well. Niko na space kwa chopper, usijali. Uko sawa. The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu, unasema, "Huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua." Hapana bana. We're also human beings. Which is why a funeral like this is a very important thing. Kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu. Na ground ndio itasema. You have to pick where you are standing and you have to come out strong. Kuna watu wengine, jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani, na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa. Anaenda kwa M-Shwari anakopa. Anaenda supermarket anakopa. Anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saa hizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje? Huh? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi. Mabiashara vidogo vidogo zimefungwa. Wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea. Na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana. So to conclude, it's why viongozi vya uchumi need to focus on the things that matter in this economy. To finish, the National Treasury is not a political office. The National Treasury of the Republic of Kenya is not a personal office. The National Treasury of the economy, of the largest economy in East and Central Africa, is not a platform for you to abuse us and talk to us however you want. That is where we carry our economy. Kazi ya hiyo ofisi, unajua kazi ya hiyo ofisi? Ni kulinda, how would you say it? Ni kulinda thamani ya pesa ya wananchi. Who said Wajaluo hawajui Swahili? Umesikia? That is the work of that office. And therefore, as public servants, I think we need to take a little step in how we treat each other, how we talk to people. We need to pay more attention to the people on the ground. We need to listen to them. And with that, I'm leaving now. Sorry if you want a ride still. But asanteni sana.
Mungu awabariki na Mungu aweke roho ya mama yetu mpendwa mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana dada yetu Winnie Odinga. Sasa
jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa, anaenda kwa M-Shwari anakopa, anaenda supermarket anakopa, anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana.
Wapi nduru ya Winnie? Asante, asante, asante. Tunyamaze basi. Tunyamaze.
No, shukisha bana.
Push it down a little. Down.
Shukisha. Asante, asante. Wa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kisii, we. Mambo si rahisi hapa. Hey. Kwanza, in fact, let me start in English because of Richard's children, many children. Richard, I now know why you're a senator here. Your strategy is to have children all over so they all become your votes in this country. First of all, ningependa kusema pole, my deepest condolences on behalf of my family and my mother, Dr. Ida Betty Odinga, to the family of Mama Teresa. Losing a mother is not something easy. In fact, losing anybody that's very close to you is not very easy. Hata ukiwa senator ama governor or anything that you are, when that happens, unarudi kuwa mtoto tu. So poleni sana. Here, I'm seeing a lot of things are happening hapa leo. Ndugu yangu Bwana Osoro, vile nimeona hapa, itabidi kama sisi kama wageni tukiondoka, utakuja na sisi, kwa sababu hapa hiyo mambo yenu sioni kama itabomoa. Sidhani. I don't see it happening so well. Niko na space kwa chopa, usijali. Uko sawa. The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu unasema, "Huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua." Hapana bana. We're also human beings. Which is why a funeral like this is a very important thing. Kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu. Na ground ndio itasema. You have to pick where you are standing and you have to come out strong. Kuna watu wengine Juzi jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa. Anaenda kwa M-Shwari anakopa. Anaenda supermarket anakopa. Anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje? Huh? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana. So to conclude, it's why viongozi vya uchumi need to focus on the things that matter in this economy. To finish, the National Treasury is not a political office. The National Treasury of the Republic of Kenya is...
Okay, so let us proceed. I always say that before you say something, see or think about repercussion of that thing, the effect of that thing. Because you can say something without knowing that this something that I want to say itakuwa na effect gani kwa ground. Cha kwanza, watu wanaonisikiza. Cha pili, ni wale ambao wana uhusiano wa karibu sana na hicho kitu. Hapo ndipo John Mbadi alijikaanga mwenyewe. Kwa maana yeye akiongea hivyo alijua kwamba huenda hajaongea kitu chochote ambacho kitakuwa na uzito vile. Jambo la kwanza. Jambo la pili, alijua ya kwamba hajaongea kitu ambacho ni kibaya. Lakini kumbe hayo maneno yalikuwa ni kaa la moto kichwani mwake, kwa sababu Ruth Odinga na Winnie Odinga. So John Mbadi alisema nini? John Mbadi alisema hivi kwamba kila mara, kila mtu akisimama anasema kwamba Raila alisema haya, Raila alisema haya, Raila alisema haya, Raila mwenyewe yupo wapi aje aeleze ni nini alisema? Kumbe hayo maneno yaliwaudhi sana familia ya Raila Amolo Odinga ambayo ni Ruth Odinga na mwanawe Winnie Odinga. So jana wakiwa kwa matanga ya mamake na Onyonka, hapo ndipo walianza kusema ukweli. Wakawa wanasema ukweli kwamba John Mbadi aliongea kitu asichokijua, na wakamwambia kwamba ODM party ni ya kila mtu, na come rain come shine, ODM iko na SG mmoja ambaye ni Edwin Sifuna. Na Edwin Sifuna naye alisema kwamba hawezi kuwa SG wa nani? Wa Oburu Odinga. So ikawa ni kana kwamba ni vuta ni kuvute, kila mtu anasema ya kwake, kila mtu anaongea ya kwake. But Winnie Odinga alimkataza John Mbadi kwamba aache kuzungumzia vibaya familia, kwa sababu before aanze statement yake alisema hivi: kama hujaifiwa La mtu yoyote, hapo ndipo utaweza kuona kwamba death is not real. Like, yani kifo, utachukulia kifo kuwa kitu cha kawaida sana sana sana, lakini once kuwe kwamba wewe ni mwathirika ama ushaifiwa, hapo ndio utajua kwamba kifo ni kitu ambacho kinauma zaidi. Na akasema ya kwamba hayo maneno ambayo ODM ya Linda Ground inajaribu kueleza kwamba ODM ni lazima iendelee na wanaotoka watoke. ODM ni chama kubwa zaidi. I think that is the biggest party in this Kenya. And that party imelea watu wengi venye nilisema. Chama hicho tuwezi sema kwamba chama hicho kivunjwe tu kwa urahisi hivyo. No. Because it needs more supportive, more people to make that party to be the biggest party. But the waves venye zinaenda, it seems like people are tired with that party. People are ready to move with that party. People are doing things wakijua kwamba this party is over. The problem is joining broad-based. That is the biggest problem. Because when you look, majority of people, they don't want to be in broad-based. In short, they don't want to support William Ruto comes 2027. But according to the waves, it seems like this broad-based or ODM of Linda Ground, they decide no matter what, they will support William Ruto. So that is the biggest problem. That is the mistake that Linda Ground are doing, because end of the day, they will support Ruto, yes. But what will happen? What will be the benefit of that party? So guys, kama wewe maneno ya John Mbadi alikukera, comment hapo chini kwa comment section. Raila Amolo Odinga yuko wapi? Atueleze kile alisema. So watch the video, then I will come for more reaction.